Yes, mambo vipi? Ntwari Fiacre, golikipa hatari kwa sasa Afrika. Nikisema hatari ni hatari kweli. Yupo kwenye hatua za kati kwa kati kusaini kwenye klabu ya Yanga. Tunafahamu Diarra kuna asilimia kubwa ya kuondoka. Kwa maana hiyo Yanga wameenda kutafuta replacement hatari, golikipa hatari kama Diarra au kumzidi Diarra. Kama unamjua vizuri Emmanuel Nyua, kama unamfahamu vizuri Emmanuel Nyua, tabia zake za uwanjani, Ntwari Fiacre anazo hizo tabia. Ni mzuri kwenye miguu chini, ni mzuri kwenye kudaka, ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi, ni mzuri kwenye kupanga mabeki wake nyuma. Ntwari Fiacre mchezaji wa timu ya taifa ya Rwanda, lakini ametoka kumalizana na Kaizer Chiefs baada ya dau lake kuliongeza. Kaizer Chiefs wameona waachane naye, lakini mwamba anajua ni golikipa hatari, ni golikipa yeyote, klabu yoyote Afrika inahitaji kuwa naye. Yanga wanamchukua baada ya kumwona Diarra kama kuna asilimia nyingi za kuondoka. Huyu golikipa ni hatari, huyu golikipa ana uwezo wa kucheza klabu yoyote Afrika na kupata namba. Kwa maana Yanga wakimsajili kama sasa hivi wapo asilimia nyingi za kumpata, wakifanikiwa kumsajili moja kwa moja, Yanga watakuwa wamepata bonge la golikipa, yani bonge la golikipa. Huyu golikipa anajua, na yeye mwenyewe kavunja mkataba na Kaizer Chiefs, lengo kusaini Yanga. Kwa maana hiyo wapinzani wa Yanga bado kazi mnayo. Diarra anaondoka, anakuja chuma kingine hatari sana.